Naam, kama ilivyo ada, swala lililo trendi zaidi jana usiku mpaka kufikia hii leo, harusi ni kweli kaka au ndio hivyo watu wameandaa kamati
So mchezo.
Mhm.
Wanakwambia sasa hivi kila mmoja bado anajiuliza kwenye kichwa chake, hii ni kweli kweli?
Mhm.
Diamond Platnumz kweli ameoa
Mhm.
ama maigizo?
Ndio.
Ni maswali ambayo wengi wanajiuliza sasa hivi, kwa sababu nadhani wanajiuliza kutokana na staili ambayo Simba alijichagulia kuyaishi.
Mhm.
Wengi walikuwa hawadhanii kwamba kwa siku za hivi karibuni watakuja kumuona Diamond akiingia katika ndoa.
Mhm.
Nadhani hata wewe mwenyewe ambao umekuja kunioji hapa pia bado hauamini, kwa sababu mara nyingi tunaziona picha zikitrendi, Diamond ikiwa anamvisha pete mwanamke, Diamond yuko hivi, ikiwa inasemekana ya kwamba ni ndoa, baadaye kumbe ni wimbo unatoka.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Nadhani ilisha kutokea kwenye kwa Zari, ilisha kutokea Diamond alimvisha pete Zari, zikaonekana pete nani, sherehe kabisa, watu wanapika biriani, watu wamependeza, ikasema harusi kamuoa Zari, kumbe ikawa hamna shughuli.
Mhm. Watu wamependeza. Mhm.
Diamond alisha kumvisha pete Wema Sepetu, yule wa moto kipindi kile, Wema Sepetu.
Mhm. Mhm.
Baadaye shughuli ikaishia. Leo tunakuja kumuona bidada Zuchu. Mimi naweza kusema ya kwamba kwa namna ambavyo nimeona Diamond siku ya jana akiwa na Sheikh na Zuchu anaonekana kwenye picha zile na video ile ya kwamba ndio anaolewa Zuhura.
Ndio. Mhm. Naam. Shehe wa mkoa. Na jina linatajwa. Mhm. Kwa ndoa ya mkeka.
Ndugu yangu, ni pressure ambazo Diamond kapigwa hivi karibuni.
Unasema?
Kaka Diamond kalifanya ili jambo sio kutoka moyoni. Nielewe mimi ninachokwambia. Diamond kalifanya ili jambo sio kutoka moyoni.
Kalazimishwa au vipi?
Diamond kalazimishwa, lakini kalifanya kuna vitu ambavyo kichwani mwake anaviwaza.
Mhm. Mhm. Kama vipi hivyo?
Nakwambia nielewe hichi ninachokwambia. Nadhani wale watu ambao wananielewa mimi pia watakuwa wanaelewa hichi ninachokisema.
Mbona kama unatufichia kopo?
Sio hivyo. Hapa karibuni Diamond alipigwa pressure sana kuhusiana yeye na Zuchu baada ya kuonekana baadhi ya marafiki zake wanaoa, wadogo zake na kaka zake ambao yuko nao karibu pale Wasafi, wakina Ricardo, wakina Santos wameoa wadogo zake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye shida ilikuwa nini kutokumuoa Zuchu?
Wanaowake wawili wawili.
Kwa hiyo watu walikuwa wanampiga pressure, marafiki zako ambao wanaoa, ndugu zako wanaoa, wewe shida ni nini?
Mhm.
Diamond kaoa ili sio kwa kupenda, kwa sababu
Kwa sababu gani hiyo tunaitaka?
ya pressure ambazo kwa anapigwa. Cha kwanza familia
Pesha zipi? Mhm.
ya Zuchu,
Mhm.
lakini pia kuna watu wakubwa ukiwemo uongozi wake Diamond Platnumz ambao wamemlazimisha yeye kuoa.
Mhm.
Nakwambia niamini mimi, Diamond amepigwa pressure na familia ya Zuchu, lakini pia kuna viongozi ambao pia wanamsimamia yeye
Mhm. Mhm. Mhm.
wamemlazimisha aoe.
Kwa unataka kuniambia kwamba biti la mama Khadija Kopa na familia yake ndio maana iliwafanya Diamond kuogopa ukubwa wote.
Mimi nakwambia, na kuna siku niliwahi kusema kwamba Diamond siku akija kuachana na Zuchu atakuja kupitia matatizo makubwa sana.
Mhm.
Kwa sababu wewe angalia tu, wewe angalia tu.
Mhm.
Penzi la Diamond na Zuchu limekaa kimikakati.
Penzi la
Diamond na Zuchu limekaa kimikakati.
mikakati kama hivi.
Na Diamond asingeweza kulifanya hivi kama kusingekuwa na mkakati huo ambao upo hapa ndani, hapa kati. Hivi unajua kama frequency kubwa ya Wasafi inasoma Zanzibar? Yaani main ilipo media ya Wasafi ipo Zanzibar.
Kwa unataka kuniambia
Watu wengi hawajui. Na leo watakao niwaambie watu wajue hili kwamba lile shina la Wasafi Media visiwani.
kwamba hii ndoa ya kibiashara.
Kwa hiyo Diamond kuna namna ambavyo anaona ya kwamba mimi huyu Zuchu iwe isiwe lazima niendelee kuwa naye kutokana na muunganiko naye na Wazanzibari. Leo hii penzi la Diamond likifa, kuna vitu vingi ambavyo vitashuka kibiashara kwa Diamond Platnumz.
Kama vipi?
Biashara ya mziki, hana mwanamuziki ambaye sasa hivi anamuingizia fedha nyingi zaidi ya Zuchu.
Mhm.
Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo Zuchu anavijua kule. Unajua kama Zuchu ndio yani imekuwa kama guard ya Diamond kwa upande wa Zanzibar. Na kuna siku nilisema siku Diamond akija kuachana na Zuchu basi itakuwa ni ugomvi kati ya Diamond na Wazanzibari. Anatafuta vita. Sio kama anaongea kitu kaka, naongea tu. Diamond akija kuachana na Zuchu itakuwa vita ya Diamond na Wazanzibari, kwa sababu Wazanzibari hawapendi mabinti zao kutumiwa na kuharibiwa future. Wazanzibari wanapenda mabinti zao kuheshimiwa. Wanapenda mabinti zao waheshimishwe kwenye ndoa. Sasa wewe unamtumia binti wa Kizanzibari tu afu unaenda kumwacha? Yaani wewe unamtumia tumia tu mtu afu unaenda kumwacha. Diamond kamuoa Zuchu kwa lazima. Yaani hana jinsi, ilibidi tu amuoe.
Baada ya biti.
Kaka nakwambia kwa lazima, Diamond hajapenda kumuoa Zuchu, amemuoa kwa lazima kwa sababu vitu vinamfunga. Kaka, kwa mbwembwe tunavyomjua Diamond, kwa sifa alizokuwa nazo, asingekubali kumuoa kwa ndoa ya mkeka Zuchu. Diamond inakuoa kwa ndoa ya mkeka, ikiwepo tu siku yake ya kuzaliwa tu vurugu anazozifanya hapa mjini, kuwe tu na party ya mtoto wake, fujo anazozifanya, msanii wake akimtambulisha Wasafi, unaona mavurugu anayoyafanya mjini.
Kalazimishwa.
Kaka zake wakina Ricardo Momo, sio watangazaji wakina Ambangile wakioa, namna ambavyo wanafanya vurugu. Leo hii Diamond amuoe Zuchu kwa ndoa ya mkeka. Watu na umekaa mnakubali kwamba Diamond kaoa kwa moyo wake umependa. Kaka, kuna watu wazito wamekaa na kumwambia Diamond, huyu binti inabidi umuoe. Niamini mimi ninachokwambia. Kuna watu wazito wakubwa kwenye nchi hii, viongozi wakubwa kwenye nchi hii wamemwambia Diamond, huyu binti umuachi. Kama huko kote aliacha kwa kina Wema Sepetu, aliacha kwa kina Tanasha, kwa kina Zari, kwa kina nani, lakini kwa Zuchu Diamond akaye akijua kwamba hamuachi.
Aise?
Hii binti anajeuri. Zuchu anajeuri kwa sababu anajua kwamba mimi Diamond hawezi kuniacha. Na juzi unajua Diamond na Zuchu walikuwa hawako sawa hapa karibuni. Zuchu akatishia kujitoa Wasafi. Umeona? Akasema mimi kama bila ndoa, bila kunioa, siwezi kubakia ndani ya Wasafi. Bila ndoa siwezi kubakia ndani ya Wasafi, ni bora niondoke Wasafi kwa sababu huku ni kuaibishana. Mimi kila siku nahudhuria kwenye harusi za rafiki zako tu. Mpaka juzi mbinti watu kaenda kuzailika. Mimi nahudhuria kwenye harusi za marafiki zako tu, naenda kuaibika. Wewe vipi? Mimi kwako, mimi unanichukulia kama nani? Diamond aliulizwa swali hilo na Zuchu. Mimi unanichukulia swali kama nani? Mpenzi wako ama vipi vipi unanichukulia? Zuchu akadishia kuondoka Wasafi. Nakumbuka juzi alifuta ile sign ya WCB Wasafi. Watu ila Zuchu kafanya vile kusudi. Na Diamond hataki Zuchu aondoke Wasafi kwa sababu ana faida naye. Na ndio maana akamuoa. Lakini kamuoa sio kwa kupenda.
Kwa ajili ya maslahi yake.
Kamuoa kwa sababu ya maslahi yake. Kwanza Zuchu aendelee kuwepo Wasafi. Cha pili, ajijengee imani zaidi na kule ambapo main media yake ipo Zanzibar. Zanzibar wakasema kwamba bwana hii frequency ya huku hatuitaki tena hiyo Wasafi huku. Wewe umetuharibia binti yetu. Basi ujue Wasafi frequency ya Dar es Salaam hutaiona na ya Zanzibar hutaiona kwa sababu wanatumia frequency moja. Huku frequency Dar es Salaam hamna, wanatumia ya kule. Kwa hiyo hii ndoa iko kimkakati. Na mimi nikwambia kitu kimoja. Ile ndoa umeona imepigwa haraka haraka eh? Hamna ubani, hakuna nini, hamna nini. Yaani watu wamevamiwa kaka. Kaka watu wamevamiwa. Na kuna siri nzito ambayo watu hawaijui.
Siri gani hiyo?
Siri nzito mno watu hawaijui. Watu wamevamiwa kaka. So, nikikwambia wamevamiwa nadhani utakuwa unanielewa.
Ah, bwana, watu nataka tuelewe zaidi.
Kaka, watu wamevamiwa. Ile ndoa kuna zile ndoa wanakuambia kwamba za mkeka kwamba watu mmevamiwa. Yaani watu wamewavamia.
Ah, okay.
Wamewakuta bwana Zuchu na Diamond wako sehemu fulani.
Kapigiwa shilompoa.
Babu vipi? Hili swala ndio maana nakwambia hili swala limeshikiliwa na watu wazito kwenye nchi.
Mchezo ndio ulikuwa hivyo. Aise.
Mimi siongei kitu kwa kubahatisha kaka. Nimemsikia Dada Mangi akisema kwamba atakuja na story kamili. Lakini mimi Kuna vitu vingi nimevipata mapema kuliko Mange Kimambi.
Okay.
Hii issue ukiangalia ndoa ya mkeka ambayo hata ubani hamna, yani hakuna kitu ambacho kimeandaliwa, hata ubani sijui kupakwa piko sijui nini, ni kanga pigwa dua, shughuli imeisha. Ukiangalia kwa posti ambayo Diamond aliiposti baada ya picha zile, unaona kabisa Diamond hakuridhika.
Kalazimishwa kubebeshwa mzigo.
Kalazimishwa, anakuambia ya kwamba oh, watu wanasema mimi sijawahi kuoa, lakini mimi nilishawahi kuoa, lakini kuna siku nitakuja na story kamili. Yani hakuridhika. Yani anataka kufanya kama ile ndoa imefanyika muda mrefu wakati imefanyika jana.
Kumbe
Ndoa ya jana kaka ile. Lakini pia kuna vitu ambavyo ukiviangalia unaona kabisa hii ndoa imekaa kimikakati. Bi mkubwa Mama Tifa.
Mama Dangote. Mama Dangote.
Yeah. Anakwambia kwamba mwanangu kichwa bichwa. Yaani pale unafanya nini? Yaani kwa vitu vingine ukiviangalia havina haja ya kujiuliza uliza sana, unajua kabisa hapa michongo. Yaani anasifiwa Diamond ionekane ya kwamba katumia akili nyingi kwenye mission yake imetiki.
Ah, okay.
Yaani mission yake imetiki.
Kwa ndo maana zile ongera ongera kumbe zina maana. Aise?
Kaka, hakuna penzi wa kweli. Yaani upendo wa kweli ya Diamond na Zuchu hakuna.
Kwamba mapenzi ya kweli hayapo kwa Diamond au kwa Zuchu.
Mimi kila siku Zuchu anampenda Diamond, lakini Diamond hampendi Zuchu.
Okay. Ah.
Diamond bado hajamaliza na mambo mengi.
Umri ule. Na watoto wawili. Na wale watatu anasuasua.
Nakwambia hivi, Diamond bado hajamaliza, bado ana mambo mengi. Kwa hiyo kaoa kwa kulazimishwa.
Imekuwa kali sana.
Yaani familia, sikiza nikwambie. Familia ya Bi Khadija Kopa iliongea Diamond muoe Zuchu, muoe muoe. Diamond alikuwa anatoka huko linaingia huko, anatoka huko naingia huko. Mpaka ikabidi waingie viongozi sasa wakubwa.
Alipotajwa mama.
Viongozi wakubwa waingie sasa, bwana yeye, sikiza nikwambie. Huyu binti sasa anadhihirika. Huyu binti umeshamtumia vya kutosha.
Ndio.
Huyu binti sasa inapofikia sasa hivi muheshimishe, mfanye awe mke wako. Hata kama kwa michongo michongo, we muoe tu.
Ili mambo yaishi.
Kaka, ile michongo kaka, sisi tunajua kwamba Diamond hajamuoa Zuchu kwa kupenda.
Ah.
Na mimi naumia kitu kimoja. Mimi unajua mimi ni mmoja kati ya watu ambao naonea huruma sana watoto wa kike wanaopitia mateso.
Ah.
Mimi kaka, sikiliza nikwambie, mimi huwa nawatetea sana watoto wa kike ambao wanapitia mateso kwenye mahusiano ama kwenye ndoa.
Wewe huyu.
Wenyewe wananiita kipenzi cha watoto wa kike kwa sababu huwa nawazungumzia kwa namna moja ama nyingine, watoto wa kike wanateseka sana kwenye mapenzi.
Okay.
Kuna muda naweza nikazungumza watu wakaja wakatukana, si uolewe wewe, wewe unamuonea wivu Zuchu. Sasa mimi nimuonee wivu Zuchu?
Ndio zinazokuja.
Sasa mimi nikisema mimi na Diamond tutafanya na nini kama Diamond hata nikimbia mimi?
Ndio zinazokuja. Ndio zinazokuja.
Ndio hapo wewe eti wewe kama Diamond unamuonea sasa wivu Diamond wa nini? Eti mimi nikisema Diamond hapa sasa nikimbia mwenyewe hivi. Sasa kunifanisha mimi na Diamond? Yeye anajiita Simba, mimi chuma lishakula ngwamba ili babu. Eti ndio unamuone. Ndio maana akasema mimi nawatetea watoto wa kike wanaopitia shida kwenye mahusiano. Na niliamua kulivalia njuga swala la Zuchu kwa sababu niliamini hatendewi haki kwenye penzi la yake na Diamond. Na uzuri ya kwamba japokuwa hii ndoa iko kimichongo michongo, lakini uzuri ya kwamba wamenisikia. Kitu kinachonifurahisha mimi ni kwamba wamefanyaje?
Wamekusikia.
Wamenisikia, japokuwa hii ndoa ipo kimichongo, lakini sauti yangu imewafikia. Diamond kaoa. Haya, wale walikuwa wanatukana we mbea mbea waje sasa wazungumze. Kaka, wapo wengi, afikiri Zuchu tu. Mambo yao kuteseka kwa mahusiano na Diamond. Wapo wengi ambao wanashindwa kusema. Ndio maana mimi nikikwambia kama mtoto wa kike unapitia matatizo kwenye ndoa yako, wewe nitafute.
Upo.
Nitafute kaka. Huyo jamaa nitamchambua vibaya sana.
Na nasikia za ndani kama kuna talaka tatu hivi inaandaliwa ambayo inapingwa sana katika upande wa pili, ndio maana Diamond ameshindwa kuvumilia, ameamua jana kuweka mambo hadharani. Hii ina ukweli gani kuhusu talaka ya Zuchu, ukiachana na masuala ya ndoa ambayo yeye mwenyewe amethibitisha kwamba alishawahi kuoa?
Kama alishaye kuoa labda sio Zuchu.
Okay.
Labda waliopita huko nyuma wakina Zari, wakina nani, sio Zuchu.
Kwa taarifa haina ukweli ndani.
Ehe, Zuchu kaolewa jana. Niamini mimi. Kaolewa jana. Na hii unajua umemuona shehe mkuu wa mkoa pale? Umemuona?
Shewani.
Ni moja kati ya watu ambao hawakuwa wapendezwi na tabia za Diamond.
Okay.
Anakuambia wewe bwana, yeye sasa hapa inatosha. Muoe huyu binti. Zuchu juzi kati alizalilika sana kwenye harusi pale ya Jux na Priscilla.
Kwenye harusi ya Zuchu. Ya Jux na.
Alizalilika sana baada ya kuonekana ya kwamba hakuna mawasiliano mazuri kati yake na mtu wake.
Okay.
Kila mtu aliingia na mtu wake, lakini yeye alikuwa alone. Wanakuambia ile kakani kama mtu ambaye kavamia tu tukio.
Kinyume.
Kwa hiyo kile kitu kiliwaumiza wengi sana.
Okay. Hajaingia kama couple
Yani kama inakuwaje, mambo gani?
kama vile tunavyozoea.
Na mimi nikwambie, japokuwa Zuchu anapitia matatizo kwenye hii hali, lakini sasa hivi Diamond hana kitu ambacho anaweza akakifanya ndivyo sivyo tena kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu kashakuwa mke, hata kama kwa michongo ana haki ile. Wasafi Media sasa hivi Zuchu ana haki, ana pasenti zake kwenye mali za Diamond.
Ana pasenti zake.
Zuchu ana haki,
Akifanya masiala zinalambwa zote.
nakwambia lazima mgawanyo upite. Kwa hiyo Diamond kajichanganya na kamuoa binti wa Kizanzibari. Yaani nakwambia Diamond kajichanganya kaka.
Hawezi kupika, hawezi nini, anapenda auti tu.
Diamond tulikuwa tunataka aoe ili mali zake siku wakitangaza taraka ya kuacha tupate tuone mgawanyo kidogo.
Akienda visiwani shemeji wanasema.
Sasa Zuchu sasa hivi Wasafi Media wafanyakazi wote sasa hivi Zuchu ni bosi wao. Zuchu ni bosi sasa hivi wa Wasafi.
Na bosi mkuu mume wake.
Kwa hiyo kama wanamuita Diamond boss, wafanyakazi wote wa Wasafi, kama wanamuita Diamond boss, basi Zuchu naye pia ni bosi wao.
Okay.
Kwa sababu ndio mke wa nani? Wakina Baba Levo wanaopiga kelele, wakina nani? Kwa hiyo nasema hivi, Zuchu ni nani? Bosi wao wa pili. Kwa hiyo jeuri sasa hivi binti yule wa Kizanzibari anayo, japokuwa ndoa ya michongo.
Kufa kufa.
Jana nimeona clip, mume wangu. Watu wanasema watu wanaguna. Wanakuambia huyu naye. Lakini umesikia Zuchu anajua kabisa kama Diamond kamuoa michongo. Afikia ajui? Anajua Diamond mimi kanioa kimichongo. Na yeye anafanya vile sababu anajua mimi kuna kitu nitapata.
Ndio.
Hivi karibuni utasikia Zuchu ana mimba. Hivi anakwambia Zuchu alikuwa mzalii Diamond sababu alikuwa hajaolewa.
Kaenda kutia nini kijiti?
Yaani alikuwa mzalii tu, lakini kama kijiti kakipiga atakitoa sasa hivi.
Okay. Kapiga sindano.
Sasa hivi Zuchu yuko tayari kumzalia Diamond, na akimzalia mtoto atakuwa mtoto wa ndani ya ndoa. Kwa hiyo atakuwa mtoto wa Zuchu na Diamond, atakuwa na mamlaka yote ya mali za baba yake na mama yake.
Okay.
Mtoto wa Zuchu na Diamond atakuwa ana nguvu kuliko watoto wote ambao Diamond amewazani. Ukimzungumzia Tiffah, ukimzungumzia Nillan, sijui si nani, yani Naseeb Junior, hawatakuwa na nguvu ndani ya mali za baba yao kama mtoto ambaye atazaa na Zuchu, kwa sababu mtoto wa Zuchu na Diamond ndio mtoto wa ndani ya ndoa.
Holda tunaita nini ndio. Zuchu kawatibu.
Kwa hiyo japokuwa wametufanyia maigizo kwenye hii ndoa, Diamond kamuoa kimichongo, yani kakubali kishingo upande, lakini tutegemee kumuona Zuchu akifaidika zaidi na ndoa hii. Na ndio maana nasemaje, Diamond kajichanganya, huyu Mzanzibari katumia akili kubwa, na mimi namshukuru dada yangu Zuchu, nampenda sana. Penda sana, ndio maana mimi nampigania. Na siku Diamond akija kujichanganya akimpa taraka Zuchu, basi kajikanyaga. Siku Diamond akija kujichanganya akimpa taraka Zuchu, kajichanganya. Nakwambia. Na mimi nashukuru kwenye mahari ambayo Diamond akalipa, nina fungu langu kaka, nishapokea message.
Sio kwenye ile 150 hiyo.
Kaka, nina fungu langu kaka.
Kwenye ile 150.
Nimetumiwa message.
150.
Nimetumiwa message. Kaka, asante sana. Diamond kasikia sauti yako, nimeolewa. Kaka, nina pasenti yangu.
Kumbe ulikuwa unalijua hili. Sasa mbona hujanipenyeza mapema nije?
Kaka, sikiza nikwambie, unajua sisi watu wengine tupo kwa ajili ya kutetea watu.
Au ndio ile mlipigwa mdomo na hela fulani?
Unajua hivi vitu tunavyozungumzia wanavisikia, sio kama wavisikii, wanatusikia na wanajua kwamba watu kumbe ukweli wanaujua.
Ndio.
Na ndio maana Diamond alivyonisikia tu, haraka haraka akamuoa ndoa ya mkeka.
Na shehe wa mkoa yupo.
Na shehe wa mkoa yupo. Kwa hiyo inamaanisha zile stori zangu, habari zangu hadi shehe wa mkoa alikuwa anazisikia. Huyu kijana mbona kama anatoa siri zote anazipatia wapi?
Iko vipi?
Mimi kaka na siri nyingi sana za Diamond. Zinahusu wanawake wake. So za maisha yake, wanawake wake, wakina Wema, wakina Zari, wakina Hamisa, wakina nani. Kuna vitu navijua, lakini mimi namkubali Diamond kwenye muziki wake.
na mafanikio yake. Na kila siku nasemaga hivyo. Lakini kwenye maisha yake ya mapenzi, mahusiano huwa simkubali.
Unaipa vipi hii ndoa? Unaipaje hii asilimia hii ndoa?
Kwanza ni ndoa ambayo japokuwa ina mashaka, lakini tunataka tumuone kidogo Diamond akiwa kwenye utulivu kwenye ndoa hii, tofauti na yule ambaye tumemzoea.
Okay.
Zuchu atakuwa na sauti ya kumtuliza Diamond sasa hivi. Bwana, usipige picha umeshikiana na mwanamke. Kwenye video zako usipende kushikashika mapaja ya wanawake. Zuchu atakuwa na sauti hiyo sasa hivi, si mume wake? Kwa hiyo ataweza kumwekea vizingiti. Kwa hiyo sasa hivi atawekewa vizingiti.
Tutegemee na wengine kusema wakitangaza ndoa baada ya kumuona kakaa wamefanya hivi.
Hata mimi nitaoa. Kaka, hata mimi niko njiani. Diamond kaoa. Kaka, kama Diamond kaoa, mimi pia nitaoa.
Au
Maana mimi nilikuwa wa kwanza kusema kwamba Diamond hawezi kuoa.
role model wa vijana wengi Tanzania.
Role model wa vijana wengi Tanzania ambaye alikuwa hataki kuoa kaoa. Sasa mimi nasubiri nini?
Sikutata yule naye alochoropoka kule.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namuangalia namna ambavyo Diamond anaishi maisha yake. Sasa hivi huyu mwamba ataoa kweli huyu? Yeye mwamba bwana amejua kufagia.
Bwana vijana sasa hivi wamebadilisha baada ya kumuona.
Yaani kaka amejua kufagia. Yaani kama ni ile gari ile au pikipiki, ingekuwa kama ni gari pikipiki, wanakwambia ngoma kama bearings zishasugua na bearings zimeisha. Diamond kafagia kaka.
Sio mchezo.
Sio mchezo. Ndio maana nasema hivi, jamani vijana, kiongozi wetu wa nchi aliyekuwa tunamwangalia kwenye ubachela kaoa.
Mnampigania.
Sasa sisi wakina nani tusioe? Hiyo ni muda sahihi ambao tunatakiwa tumuunge mkono kaka yetu wa taifa Diamond Platnumz. Kaoa na sisi tuoeni.
Okay. Ndo sawa.
Mimi ndio wasaa wangu, lakini ndio kitu ambacho naweza kusema kwa sasa hivi, vijana tuoe. Kaka yetu kaoa, yule tu tunamuona kwamba hawezi kuoa kaoa. Kwa hiyo na sisi tufanyaje?
Tu.
Tuoe. Kaka, kuna vingi nitavizungumza, nadhani kwa leo tuishie hapa.
Tuishia. Au tupi la kusindikiza?
Au kuna lingine?
Au tupi la kusindikiza?
Lipi?
Tutegemee na ule mwingine kutangaza ndoa naye.
Inshallah.
Yule alochoropoka.
Inshallah.
Au nazo.
Inshallah.
Maana kila mtu kakaa kimya na kama alivyoanza huyu.
Inshallah. Inshallah.
Shukrani sana.